Tunatoa huduma ambazo wateja wetu wanazitazamia, yani kuhakikisha kwamba hatufuti safari kama ilivyokuwa mwanzo, hatucheleweshi ndege, tunaondoka kwa wakati. Pia nidhamu katika kufanya kazi, hasa katika mapato. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba kila kitu tunacho kipokea kinaingia katika mfuko wa shirika na sio kuingia katika njia zingine ambazo hazireflect au haziji kwenye mapato ya shirika. Na mfano mkubwa ni kwenye mapato yote ambayo tumeyapata, kwa kweli yamekuwa yakikusanywa kwa wakati unaotakiwa na kuhakikisha kwamba hakuna upotevu wote. Kumekuwa na nidhamu kubwa sana katika ukusanyaji wa mapato, kwa mfano ya mizigo ya ziada, ambapo mwanzo tulikuwa tunalegalega sana, lakini kwa sasa tumejitahidi kwamba hiyo mizigo ya ziada kwanza kuhakikisha kwamba kunakuwa na ukweli kwamba msafiri kama kweli ana mzigo wa ziada basi lazima aulipie, na akiulipia hiyo pesa inaingia kwenye shirika, si vinginevyo. Kwa hiyo kwa kweli tume ongeza sana nidhamu ya utendaji kazi na nidhamu ya ukusanyaji wa mapato yetu. Cha pili ni huko tulikoamua kufanya biashara kwa bidii, kwamba tumejipanua, tumekuwa tukianza kidogo na kuendelea kujipanua na kuhakikisha tunashindana na hao wenzetu ambao tayari wako kwenye soko na kujipatia kwa kweli abiria ambao ndio wametufikisha hapa tulipo. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi ni hayo mambo matatu, kwamba huduma, uimarishaji wa huduma, kukusanya mapato na kuhakikisha kwa kweli yanapatikana kama inavyotakiwa, kwamba hamna upotevu wa mapato yetu. Na la nne ni hilo kwamba tumejitahidi kujitanua kwenda sehemu nyingi zaidi, ingawa kiukweli sivyo hasa tulivyokuwa tumepanga, hatujafikia lengo letu, bado tuko chini ya lengo.
Yeah, kwanza hapo kuna watu wanajaji huko mbele baada ya kuona taarifa zimeandikwa zimesambaa, wanauliza ni abiria peke yake ndio amefikisha kiasi hiki au na mizigo, na kama ni vyote viwili, kipi ambacho sasa kimeweka zaidi mapato zaidi?
Ni abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo abiria, mizigo, naposema abiria ni za aina zote, kwamba ndege ambazo ziko katika mpangilio wetu wa kawaida au ndege ambazo haziko katika mpangilio wa kawaida zinazoitwa charter, na mizigo pia. Lakini tukiangalia kwa wastani, nafikiri wastani mkubwa tutaweka kwenye upande wa abiria, kwa sababu kwa mizigo nafikiri imekuwa sio kiasi kikubwa, ila kimeongezeka sana. Kwa kawaida nilivyokuwa naangalia mpaka mwezi wa 9 kabla hatujaanza kwenye uimarishaji wa hili shirika, wastani wa mizigo ilikuwa kama inakuwa milioni 2 kwa kila safari tukibahatika. Lakini kwa sasa hivi naona tumekwenda mpaka milioni 20 kwa kila safari. So unaweza kuona hiyo tofauti. Na zaidi nafikiri iko kwenye milioni 24, 26 kwa kila safari. Lengo letu nafikiri kwa sababu tulikuwa kwa sasa hivi tungekuwa tayari tumeshakwenda maeneo yote ya Tanzania. Hatujaanza kwenda Tabora, hatujaanza kwenda Mtwara, hatujaanza kwenda Mpanda, hatujaanza kwenda Songea kwa viwanja ambavyo tayari vinafikika. Na pia hata maeneo hayo tunayokwenda tunaona kwamba bado ratiba zetu hazijakaa kama tulivyokuwa tunataka. Unaona Dodoma tunakwenda mara 2 kwa wiki, lakini nia yetu ilikuwa ni mara 4 mara 5 kwa wiki. Mbeya tunakwenda mara 1 kwa siku, lakini nia yetu ilikuwa twende hata mara 2 kwa siku. Pia Kilimanjaro umeona bado tunakwenda karibu mara 5 kwa wiki, lakini ni mara 1 tu kwa siku, lakini nia yetu kwa kweli ilikuwa twende na safari zaidi ya hizo. Zanzibar pia bado ziko chini. Kwa hiyo utaona kwamba tumekuwa kwa kweli hatujafikia lengo tulikuwa tunalitaka kufanya kazi, na lina sababu zake kwa nini tumefanya hivyo. Ingawa pia tukasema pia imetusaidia na kuelewa zaidi mapungufu yetu na kujua kwamba kama tunaendelea kujitanua tujitanue kwa hali ipi. Nafikiri kuna ushindani kwenye soko, na ushindani mzuri na ushindani mbaya. Sasa nafikiri huo ushindani mbaya ndio unatukwamisha zaidi.
Hili soko ni letu sisi wa Tanzania na wote tunaofanya hivyo, naamini humo ndani. Hivyo nia yetu ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushindani mzuri ambao utatufanya kila mtu afaidike na kila mtu kweli avune kwa huduma anayotoa, sio kuvuna kwa ushindani ambao kwa kweli mara nyingine unakuwa na mashaka.
Yeah. Kwa sasa ushindani wenu na wa makampuni mengine, kwa sasa wewe unaona ushindani upoje kiasi gani?
Ni mkubwa sana, kubwa. Precision wanajitahidi, Fastjet kama unavyojua, hasa kwa upande wa bei ambazo mara nyingine zinakuwa sio za kiuhalisia, unaona. Kila mtu anajitahidi kwa upande wake kwa kweli aweze kuvuna kutoka kwenye soko. Na sisi hivyo hivyo pia tunajitahidi kwa kuelewa kwamba yupo mwenzetu, ni nini tuboreshe ili tuhakikishe kwamba kwa kweli tunakuwa na uwezo wa kuvutia abiria wengi zaidi kuja kwetu.
Yeah, mipango yenu sasa kwa kuelekea mwaka mmoja, mipango yenu ikoje na mmewekea malengo au target yenu ni ipi?
Mipango yetu ni kuendelea kwanza na hiyo, kama nilivyosema, nidhamu ya makusanyo, kuhakikisha kwa kweli kila pesa inayokuja kwetu tunaichukua, haipotei popote. Iwe imetokana na abiria, iwe imetokana na mzigo. Na mzigo kwa kweli kama upo umezidi, basi ulipiwe bila kubagua kwamba huyu namfahamu, huyu simfahamu, huyu atanipa hela nyingine, lakini ile nidhamu ya kufanya biashara iwepo. La pili ni kuhusu kuendelea sisi kuboresha huduma zetu. Tutaboresha sana, tunaendelea kuboresha kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, kuna maboresho yamefanyika hasa katika mifumo ya tiketi, mifumo ya kuhudumia abiria uwanjani, unaona. Mifumo mingine tu inahusiana na matunzo na matumizi ya pesa, ufuatiliaji wa mapato yetu. Kwa hiyo nia hasa ni kuhakikisha, kwa mfano, unaona sasa hivi bado tunatoa ile inaitwa boarding pass, tunaandika kwa mkono, lakini na hakika baada ya wiki 3 zijazo hiyo itakuwa ni swala lililosahaulika. Tutaanza kutoa boarding pass ambazo ziko katika mfumo wa kielektroniki. Kuna tatizo bado tunalo la kuhudumia wateja, hasa wanapopiga simu kutaka huduma zetu. Imekuwa kwa kweli ni kero, na ni kero kwa sababu tuna mifumo bado ambayo sio rafiki sana. Kwa hiyo kwa sasa tulichoamua ni kuweka mfumo mpya kwa kushirikiana na wenzetu wa TTCL, inaitwa call center, ambayo ni ya kidijitali na haitaleta tena usumbufu kwanza wa kutukosa, usumbufu wa kumhudumia mtu kwa muda mrefu sana, huo hautakuwepo. Kwa hiyo hilo ni pamoja na mambo tunayotazamia kuboresha. Kuongeza safari, hilo pia ni muhimu. Tutaongeza safari sana katika maeneo mbalimbali ya hapa Tanzania, na kama unavyoelewa mwezi wa 6 tunapata ndege nyingine mpya. Nia yetu ni kuanza sasa kuangalia pia masoko ya jirani. Kwa sasa kwa nchi za nje tunakwenda Komoro peke yake, lakini nia yetu ni kuangalia masoko ya jirani kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, DRC, Malawi. Tuone kwa kweli kwa uwezo tulionao wapi tunaweza tukaanza tukajitanua zaidi. Na cha tatu ni kuboresha pia wanasema rasilimali watu, human resource kwa ndani. Tuendelee kwa kweli kuona ni wapi wanaotufaa. Tuna uzoefu sasa na wafanyakazi wetu, ni wapi tuone ambao tuendelee nao, wapi tuwatoe. Na cha pili ni katika matumizi. Hilo ni muhimu sana. Hata tutengeneze faida kubwa, tukusanye pesa kiasi kikubwa sana, tusipokuwa na nidhamu kwenye matumizi inaweza isiwe na maana yoyote. Kwa hiyo kingine ni hicho kwamba kuendelea kuongeza nidhamu ya matumizi. Tumekuwa nayo sana, lakini lazima tuendelee kuiongeza kwenye manunuzi, kwenye matumizi mengine, kwenye rasilimali ya watu tunavyoitumia. Mtu tunampomlipa kweli basi alipiwe kwa kile anachokifanya. Lengo letu ilikuwa tukusanye karibu bilioni 2 kila mwezi. Kwa sasa tuko chini kidogo, nafikiri kama bilioni 1.8 kwa wastani kwa mwezi. Lakini katika biashara ya ndege hilo linaeleweka. Kuna miezi unakuwa na abiria wengi, kuna miezi naturally tu unakuwa na abiria wachache. Kwa hiyo tukiendelea na trend hii, hasa baada ya kuongeza huduma, kupanua zaidi huduma zetu hapa nchini, inawezekana tukalifikia hilo lengo la kwamba lazima kila mwezi mapato yetu, yani tukija kuangalia kwa wastani tuwe na BILIONI 2. Kwa hiyo tunajitahidi kwamba kufikia mpaka mwisho wa mwaka kiwango cha chini kiwe BILIONI 2 kwa wastani.
Yeah, kuna watu pia wanajaji kuhusu gharama pia.
Ndio.
Mmekusanya BILIONI 9, gharama za uendeshaji na nini, na ukiziweka sawa na uwiano wa unaokusanya ukoje?
Ndio. Ya, nafikiri kwanza nilijibu kwa hivi. Mara nyingi nidhamu katika ukusanyaji wako inaonyesha nidhamu katika matumizi yako. Hiyo ni picha inayolionyesha hili shirika likoje. Huna nidhamu katika matumizi, sidhani kama utakuwa na nidhamu katika kukusanya. Na mara nyingi tu tulikuwa hivyo, na sio shirika la ndege la Tanzania tu, mashirika mengi yaliyokuwepo ambayo hayakuangalia ni mwelekeo wa kibiashara. Unaona, yalikuwa yako zaidi kwenye mwelekeo wa kutoa huduma kama ya kiserikali ambayo haiangalii umepata faida au hasara. Sisi tuko makini sana. Na ukiangalia ndio tunaweza kutoa tusiwe na kiasi kikubwa na tofauti kubwa sana ya makusanyo na matumizi, lakini hilo liko wazi. Nafikiri kwa mtu yoyote ambaye ana uelewa wa industry hii au wa soko hili la usafiri wa anga, na mtu mwenye uelewa uzuri wa Air Tanzania ilikuwa wapi, Air Tanzania ambayo ilikuwa haina hata unajua haina uwezo hata wa kutoa huduma. Kitu cha kwanza ilikuwa inatakiwa kwa kweli tuwe na matumizi makubwa katika kuweka mifumo. Tuwe na matumizi makubwa katika kuhakikisha kwamba mifumo yetu ya utoaji huduma ipo. Kwa hiyo kwa kweli kwa vyovyote vile lazima utakuta kwamba unakuwa na sehemu kubwa sana ya matumizi. Na kujikuta kwa kweli ile tofauti ya ulichotumia na ulichopata sio kubwa sana. Na ndio kwa Air Tanzania, na mimi wala hilo haliwezi nikasema kwamba hilo ni tatizo. Kwa biashara ya usafiri wa anga, unapoangalia ile investment, mtaji ulioweka ni mkubwa sana. Huwezi ukahesabu katika miezi minne uanze kuhesabu faida, utakuwa hufanyi biashara ya anga. Lakini utakuwa unahesabu sio hasara, lakini unasema kwamba nina kiasi fulani cha tofauti ya hicho nilichopata nilichotumia ambacho kinaelezeka. Yaani hakina sehemu ya uzembe mle ndani, kwamba nimetumia hiki ambacho sikupata kukitumia au nimetumia hiki ambacho hakikunizalishia chochote. Yale mambo yaliokuwa zamani kwamba kama nilivyokuwa nasema upotevu wa mapato, manunuzi kwa bei ya juu bila sababu yoyote, uzembe, unamlipa mtu ambaye hafanyi kazi. Unaona bwana. Kwa hiyo hayo mambo ni mambo ambayo kwa kweli sisi tumeangalia sana. Na kwa mfano upande wa manunuzi tumekuwa wakali sana. Upande wa matumizi yasiyokuwa ya lazima, kwamba mtu anaweza kasafiri tu, unatafuta mpaka safari usafiri uende sijui masomo uende wapi. Kwa hiyo matumizi yetu kwa kweli tumewekeza katika kitu ambacho tunajua kitaipa ya Tanzania ile uwezo wa kushindana na nguvu ya kupata mapato zaidi. Hilo nafikiri ndio muhimu. Kwa hiyo utaangalia kwa upande wa matumizi yalikuwa ya juu kweli, lakini hii hainipi mimi wasiwasi kwa sababu ni matumizi ambayo yananifanya kesho Watanzania wapate faida. Tulivyoangalia kwa hiyo miezi, tukianzia mwezi Julai mpaka mwezi wa ngapi? Mpaka mwezi wa pili ambao ndo kipindi tunachoangalia. Kwa kiasi kikubwa kwamba kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Septemba ambapo ndio baada ya hapo ndio kwa kweli tumeanza kubadilisha mfumo wetu. Utakuta wastani wa mapato yetu yalikuwa kama ilikuwa haifiki hata milioni 600, ilikuwa kati ya milioni 200, milioni 500 ya juu sana kwa mwezi. Unaona? Kwa hiyo kwa kweli kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Makubwa sana. Unapotoka kwenye wastani wa milioni kama 300, 400 ukaenda kwenye wastani wa bilioni 1.8, hayo ni mabadiliko makubwa sana. Ukiangalia upande wa matumizi pia tumekuwa na matumizi ambayo ni ya chini sana kwa kulinganisha hivi vipindi viwili kabla hatujabadilisha mifumo yetu ya ndani. Na hilo ndio limesababisha kwa kweli tuwe na uwezo wa kukusanya pesa nyingi. Hakuna pesa inayopotea.
Hakuna pesa tunayotumia bila sababu. Unaona bwana. Kwa hiyo nafikiri hilo pia limeonyesha, lakini kuna mabadiliko makubwa sana kwa upande wa mapato na matumizi ya kwetu ya ndani. Yaani ile nidhamu kwa kweli ya ukusanyaji wa pesa yetu na ufanyaji biashara. Unakumbuka tulikuwa tunaitwa zamani nini? All time cancellation. Hawa ni watu wa siku zote kukata ndege, kucancel ndege zao. Lakini tumebadilika sana sasa hivi. Nafikiri wataalamu wangu wananiambia, nafikiri tuko kwa kufuata muda, ukiviweka katika wastani kuna vipimo vyake. Kwa sisi watu wa usafiri wa anga kuna vipimo kwamba huyu kwa mwezi amefuata muda anaotakiwa aondoke na kufika kwa kiasi gani. Nafikiri tuko 80% na zaidi kwa hapo, kwa watu ambao tulikuwa chini ya 50%, lakini nia yetu tufike 98%, 99% hivi, kwamba tunaongoza, tunaondoka kwa muda, tunafika kwa muda. Hivyo kwa sasa hivi unaweza kuona kwa kweli kuna mabadiliko. Tuko chini, tuko kati ya 80% na 90. Sio mbaya sana kwa shirika ambalo lina miezi minne tu toka lianze kujibadili.